Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa 4TV, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa kabisa kwa ajili ya habari, simulizi na matukio mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni kote. Yes, habari inayoendelea hivi sasa ni kuhusiana na lile tukio la mchezaji wa timu ya taifa ya Portugal au kwa jina maarufu kama timu ya taifa ya Ureno, Cristiano Ronaldo aka CR7, ambapo katika press conference ya wachezaji wakiwa wapo tayari kuhojiwa na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa Euro 2020 wakichuana na timu ya taifa ya Hungary, alionekana akiziondosha ama kuziondoa chupa mbili za soda za kampuni ya Cocacola ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye meza ambayo ilikuwa mbele yake, na badala yake kusogeza chupa ya maji na kutamka neno la Kireno ambalo kwa Kiswahili lilikuwa lina maana ya maji, akiashiria kwamba watu wanywe maji badala ya soda. Tukio hili limeweza kusambaa sana mitandaoni na limeleta athari kubwa sana kwa kampuni ya soda ya Cocacola, ambapo imeathiri kampuni na kushuka kimauzo kwa asilimia 1.6, ambapo imeleta hasara na kushusha hisia za Cocacola sokoni kutoka dola za Kimarekani 56.10 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania 130,087 kwa hisa moja tu, na hadi kufikia dola za Kimarekani 55.22 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania 124,043. Na kabla ya hapo thamani ya Cocacola katika soko lilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 2.42 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 561.2, na sasa wamefikia kwenye dola za Kimarekani 238 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 551.8. Hivyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka utaona kwamba Cocacola wamepata hasara ya dola za Kimarekani bilioni 4 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 9.2. Na hadi sasa kampuni hiyo bado inaendelea kuzidi kushuka kwa hisa pamoja na kuendelea kupata hasara kutokana tu na tukio hilo ambalo limefanywa na mchezaji huyo wa Ureno Cristiano Ronaldo. Sasa wakati tukio hilo likiendelea kukamata headlines huko mitandaoni, siku hiyo hiyo mchezaji wa Ufaransa Paul Pogba naye wakati anafika kwenye press baada ya mchezo wao na Ujerumani aliondoa chupa ya bia aina ya Heineken kwenye meza ambayo alikuwa amekaa. Hata hivyo, maoni mengi juu ya tukio hilo la Pogba limetafsiriwa kwenye sababu za kiimani kutokana na Paul Pogba kuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu na ni dini ambayo inakataza pombe. Na hiyo ndiyo sababu kuu ambayo inaaminika ya kumfanya mchezaji huyo wa Ufaransa Paul Pogba kuweza kuondosha bia mezani pale ambapo alikuwa ameketi. Yes, na hayo ndiyo matukio makubwa mawili ambayo yameweza kukamata headlines katika siku mbili hizi ndani ya michuano ya Euro Cup 2020. Tafadhali ndugu mtazamaji wa 4TV, hakikisha umesubscribe katika chaneli yetu pendwa kabisa ili kuendelea kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio yetu na habari zote na simulizi zote kwa wakati. Na mimi ni mwanahabari wako Abdallah Jumanne aka Dula J4. Asante sana na siku njema.